Yesu Kristo anakupenda hivyo ulivyo. Yesu Kristo yeye habagui. Upendo wa Yesu Kristo ni zaidi ya upendo wa wanadamu. Yesu Kristo ni kama vile ambavyo iwe labda wewe ulikuwa una kesi mahakamani, umeshtakiwa kwa kesi labda ya kubaka, umeshtakiwa labda kwa kesi ya wizi, na kifungo chake ama adhabu yake ni wewe ufungwe labda ufungwe labda kifungo cha maisha ama ufungwe labda miaka 30. Alafu atokee mtu aseme hivi, mimi nataka kufungwa kwa niaba ya huyu mtu. Aulizwe na hakimu, kwa nini? Unasema mimi ninampenda tu huyu mtu. Yaani upendo wa Yesu Kristo unazidi hapo. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Hakuishia tu mbinguni na kusema ya kwamba ninawapenda. Hapana, alikuja akafa kwa ajili yetu ili kila aaminie asipotee. Maana yake ni nini? Hakutaonewa tena na kitu kinachoitwa adui mwovu shetani. Yesu Kristo akiwa ndani yako, hakuna uchawi wala uganga ambao waweza kukushambulia wewe ukakushinda. Kwa sababu gani? Unaye jemedari wa vita, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, yuko ndani yako. Atakupa amani, atakupigania, atakutetea, atakuwa jaji mkuu katika maisha yako. Yesu Kristo anakupenda sana. Anaposema kwamba katika ile mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hakika utaona kuwa kiumbe kipya katika maisha yako.
Na hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni.